Habari yako?
Safi sana. Mimi kwa majina naitwa Mr. Makalani au Shabani Ija Makalani au maarufu Mlisi wa Komba. Sisi ni wanamuziki wa Chama cha Mapinduzi, tuna ngoma nyingi. Wa CCM wametoa sapoti kubwa. Leo kwenye shughuli hii ya katibu mwenezi taifa tumekuja kupiga show. Niko na timu yangu, tumekuja kupiga show na tumepiga show ya kutosha, na tunasema tu wana CCM mtupe sapoti kubwa, kwa sababu sisi tunawategemea nyinyi na tunaamini muziki wetu utafika juu sana, kwa sababu CCM natoa nguvu ya kutosha, wametupa support ya kutosha na tutakinukisha sawa sawa. Kwa majina naitwa Shabani Ija Makalani au maarufu Mlisi wa Komba. Nipo na Amina, huyu ni mwimbaji pia mchezaji. Nipo na Aisha, yeye ni mwimbaji pia lakini ni mchezaji. Niko na Karimu, huyu bwana Kasimu, yeye ni mwimbaji pia mchezaji. Nipo na Mina, Mina ni mwimbaji pia ni mchezaji. Nipo na huyu ni mlezi wetu. Huyu ni mlezi kwa niaba kuwa huyu ni mwenezi wa chama.
Okay.
Kwa hiyo huyu tuko naye.
Okay.
Sawa,
Na nyinyi mmetoka maeneo gani?
sisi zaidi tunakaa huku Tegeta. Lakini show zetu tunapiga Tanzania nzima kwa sababu sisi ni wasanii wa CCM Tanzania nzima.
Huwa upatikanaji wenu mnapatikana katika masuala ya kisiasa tu ama huwa mnapatikana hata kwa jambo lisilokuwa la kisiasa?
Sisi kiukweli kwa sababu wanachama wa CCM na pia wanamuziki wa Chama cha Mapinduzi, mara nyingi tunakuwepo kwenye masuala ya CCM, lakini pia masuala ya kiserikali tunakuwepo.
Una kipi cha kuambia watazamaji wanaokutazama sasa hivi kupitia vyombo vyetu vya habari? Tuko live, una kipi cha kuambia ambao walitamani zaidi kufika katika viwanja hivi na hawajafika mpaka sasa?
Niwaambie tu kwanza hususan wana CCM kwamba huu ndio muda wetu, lakini leo kama mjafika, zipo shughuli ndio zinaanza. Leo anakuja katibu mwenezi taifa, atakuja rais, atakuja mwenyekiti wa makamu wa mwenyekiti, watakuja viongozi wengi. Kwa hiyo nawaomba wana CCM tuwe tunahudhuria kwenye mambo kama haya, lakini pia wana CCM mnipe nguvu kubwa msanii wenu. Mimi nimeanza muziki, lakini muziki wangu umekuja kwa kishindo sana, support kubwa sana tumeipata nikiwa na timu yangu hapa.
Okay.
Yes.
Mmejipangaje kuelekea katika matamasha mbalimbali ya chama?
Tumejipanga vizuri, tumejipanga kuanzia kwenye timu nzima na tumejipanga kwenye nyimbo, lakini tumejipanga pia kuwapa burudani wana CCM mpaka itapofika uchaguzi mkuu wa Rais Mheshimiwa Mama Samia. Tunaamini atashinda kwa kishindo sana. Samia oye!
Bwana, mimi niwashukuru na niwakaribishe sana, lakini pia niwatakie sherehe njema katika siku ya leo.
Asante sana, asante sana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Bwana, mambo vipi?
Safi, inakuwaje kaka?
Bwana, safi. Kwanza kabisa tuanze na majina yako, lakini pia nikupe pongezi zaidi katika performance katika siku ya leo.
Mimi naitwa Taba again. Yes, ni mwanamuziki wa Bongo Flava. Muziki wetu wa kizazi kipya. Tupo tunaupiga mwingi na mama yetu hapa. Yes.
Tumeona show zenu. Nyinyi pia ni mmoja wa wale waalikwa ambao wamealikwa kufika katika shughuli hii kwa ajili ya kuja kuipendezesha zaidi katika jukwaa. Tumeona jukwaa limekwenda vizuri. Ni kipi hasa ambacho kimewafanya nyinyi kufanya vizuri na kuwa na mzuka zaidi kuelekea katika shughuli hii?
Siri ya kwanza ya mafanikio nje na muziki, chochote katika maisha ni uchungu na kitu chako. Lakini siri ya pili ni kutaka kuonekana umefanya vizuri. Kwa hiyo kilichotupa sisi hamasa zaidi, kwanza tulishafanya vizuri huko nyuma, tukaonekana, viongozi wetu wa CHAMATA na CCM hapa wakaona vijana wanaweza wakazunguka na sisi. Kwa hiyo tuna feel proud kwanza kuzunguka na kitu kikubwa kama unachokiona hapa. Huyu ni mwenezi taifa, Bwana Mwesi Makala mkubwa baba yetu. Tuko naye kwa hii tu peke yake inatufanya tu feel proud. Kuna wengine hawajapata hii.
Hili ni kundi au ni mtu mmoja anaongoza wenzie?
Hii ni familia.
Familia.
Tuna nyimbo ambazo tunafanya wote kwa kushirikishana, lakini tuna nyimbo ambazo kila mtu anafanya peke yake. Yes, lakini tuko chini ya kaka yetu, meneja wetu Bwana Sami Bosi.
Okay.
Ya, tuko mimi na dada yangu Zara, sisi ndio wanamuziki wao. Yes.
Dada, hongera sana kwa hiki ambacho kimetokea katika siku ya leo.
Asante sana, asante.
Majina yako ni nani?
Mi naitwa Zara Queen, nafahamika hivyo, ni msanii wa Bongo Flava.
Sana Bongo Flava.
Yes.
Mpaka sasa una kazi ngapi ambazo umezifanya?
Okay, nina kazi kama mbili.
Na siku ya leo haijakupa ugumu wowote kuperform mbele ya macho ya watu wengi au umeshawahi kuperform kwenye watu wengi zaidi ya hawa waliopo leo?
Hapana, kwanza nimefurahi sana, unajua kuna mengi ambayo nimeongeza pia mimi kama msanii ambaye nachipukia. Yeah, kwa hiyo niko tu. Yeah.
Na upatikanaji wenu nyinyi kama wasanii mnapatikana vipi na Zaidi kwa urahisi zaidi kupitia vyombo mbalimbali vya habari ambavyo mko live sasa, mnapatikana vipi nyinyi katika swala zima la kuhitajika?
Atazungumza meneja.
Meneja. Basi mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Meneja.